Kwa hiyo kuna wanaume wanateseka, tusiposema hawa baba wataendelea kupata tabu. Ngoja nikwambie ukweli, wakati mwingi dunia iko upande wa wamama, wanaonewa, wananyanyaswa. Wewe wanaume ni siri. Ni vile wanaume hatuwezi kwenda police station kule kwamba polisi, nimekuja kuandika statement ya nini? My wife amefanyaje? Huu ni mwezi wa 3, hajafanya nini? Sasa nye yani nye mnajifanya mnaelewa kuliko mhubiri. Subiri kila neno nilitamke. Mimi ndio mwenye manani. Kwa nini mnaenda mbali? Kwa hiyo kuna tabu. Hao ni wababa ambao wananyanyasika lakini hawasemi. Wengine wako hapa, unanyanyaswa na mke wako sana. Sasa wale ambao bahati mbaya sijui nzuri, mama awe na hela kuliko mume wake. Mwanaume utaitika abe, utakimbizwa humo ndani kama house boy. Yaani kila kitu anaamka asubuhi, hoya chai chai. Hey. Na uwezi, ana hela kukuzidi. Kuna wamama wanyanyasaji mpaka unatamani kumuombea kwamba Mungu, naomba ni kweli ulisema tubarikiwe, ila mwenzangu abarikiwe kidogo kuliko mimi kwa usalama wangu. Kwa sababu kuna wamama wakipata hela wana manyanyaso sana. Msione wanaume wengine wamezeeka kabla ya wakati wao, ni manyanyaso yaliyo kwenye nyumba zao. Hawasemi. Mwanaume anajikaza tu za nyumbani, ah, salama salama, we are doing fine, we are fine. Lakini kuna wanawake, wanaume wanakula makofi. Kuna wanaume wanapigwa. Kuna wanaume wananyimwa, wanaenda kula hotelini. Kuna wanaume wanalala kwenye sofa, hata chumbani anamfukuza. Kuna wanaume hawana sauti. Hivi naongea hapa, wananiombea kwamba mchungaji usimalize haraka, endelea. Maana unanisemea hata kama hayupo kwenye ibada, asikiliza online, nateseka. Nateseka na mama huyu. Kuna wamama ni hatari. Inawezekana hamjawahi kuambiwa maneno haya. Mimi ngoja nikupe live. Ndio maana Bishop amenileta hapa. Bishop ana wachungaji wa aina mbalimbali. Ana wachungaji wapole, ana wachungaji vichaa kama sisi. Ndio maana ameniachia kanisa.